Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amesema wakati serikali kuu tayari imeshajipanga kutekeleza ahadi zake pamoja na kutoa huduma kwa jamii, wananchi wanalazimika kuunga mkono jitihada hizo zinazokusudiwa kufikia lengo.
Maendeleo ni maendeleo kwa kila mtu. Maana
Mheshimiwa Hemed Suleiman ametoa kauli hiyo wakati akisalimiana na waumini wa dini ya Kiislamu mara baada ya kukamilika kwa ibada ya sala ya Ijumaa iliyosaliwa katika msikiti mkuu wa kijiji cha Jambiani Mbuyuni, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema masuala ya kisiasa wakati huu yanakuwa ni maamuzi ya mwanachama husika yakibakia katika moyo wake, huku taifa likijikita kuteremsha maendeleo kupitia miradi mbalimbali ya kiuchumi inayotiwa saini katika utekelezaji wake utakaosaidia kutoa ajira kwa makundi mbalimbali ya jamii nchini. Mheshimiwa Hemed Suleiman ameeleza kwamba Zanzibar ina uwezo wa kufanya makubwa kama baadhi ya watendaji wa taasisi za umma wenye tabia ya udokozi wataachana na hulka hiyo mbaya ambayo serikali imeshatoa indhar ya kutomruhusu mtu kujinufaisha pekee katika misingi ya wizi na rushwa.
tunachokisimamia na kiongozi wetu amekuwa mstari wa mbele katika hili, kuhakikisha hakuna mtu anayejinufaisha binafsi. Kile kitakachopatikana kitumike kwa maslahi ya Wazanzibari wote. Kama pahala hapana maji, basi tulete maji. Barabara mbovu, tujenge barabara. Lakini inajitokeza leo mtu mmoja tena ndani ya siku moja anaiba milioni 100 au milioni 200, halafu tunanyamaza kimya. Na inawezekana baadaye kwa kutumia vyama vyetu tunapiga mashati mazuri yale na maneno mengi, lakini huku ushaiba milioni 200.
Amefahamisha kwamba hatua ya kuwadhibiti wabadhirifu lisitafsiriwe kisiasa kama baadhi ya watu wanavyodai, bali lieleweke kuwa ni uendeshaji wa mfumo mmoja wa kuhudumia wananchi wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Akigusia suala la udhalilishaji, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar aliendelea kuwakumbusha wananchi kuacha ukimya wa kuliona suala la udhalilishaji ni jambo la kawaida.
Na kuombeni sana, na kuombeni sana, tupige vita jambo hili. Wazee, kullukum rai wa kullukum, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa alicho kichunga.
Amesema kizazi kipya ambacho ndicho kinachoonekana kukumbwa na kadhia hiyo kinahitaji kuandaliwa mazingira bora ya ustawi wao utakaowajengea njia sahihi ya kuwa wasimamizi bora wa taifa lao hapo baadaye. Mapema akitoa hotuba ya sala ya Ijumaa, imamu wa msikiti wa Ijumaa wa Jambiani Mbuyuni, Sheikh Ali Abu, aliwakumbusha wazazi na walezi kuendelea kusimamia malezi ya watoto wao ili kujinusuru na siku nzito ya kujibu kile walichokichunga. Sheikh Abu amesema wazee na walezi hao ni vyema wakajikita zaidi katika kuwapatia elimu vijana wao itakayokuwa dira na mwanga wa kuwaonyesha njia ya kuepukana na majaribu mengi yaliyowazunguka. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.